Sababu shetani amejua watu wanatamani kuishi maisha ya dhambi, lakini wapate miujiza. Ndio maana shetani amemwaga manabii wengi wa uongo, kama anavyotamka katika waraka wa Petro, wamejaa duniani leo. Anajua wanadamu akili zao sasa wanataka miujiza, wanataka mafanikio. Hayupo tena anayeonya watu wa Mungu kwa habari ya dhambi. Utawasikia wengi wamebaki watumishi wachache. Nyakati tulizo nazo leo ni kama nyakati za nabii Eliya. Nabii Eliya alibaki peke yake, aliyekuwa anatangaza habari za Mungu, akionya dhambi, watu kuabudu miungu, ibada za kishetani katika nchi ya Israeli. Aliwindwa kuuawa, wachawi wote walikuwa kinyume chake, watu wote walikuwa kinyume chake, lakini alisema upande wa Bwana. Nataka nikwambie nyakati tulizo nazo leo ni kama nyakati za nabii Eliya, ijapo Mungu anajua ya kwamba bado wapo watumishi wa Mungu wengine wa haki ambao hawapigi goti kwa Baali, lakini mimi ni miongoni mwa wale ambao nakwambia mpendwa, usipomwamini Yesu ukaokoka kama mtoto mchanga, ukakataa dhambi, ukamtegemea Mungu, baraka zako zote ziko katika mikono ya Mungu. Baraka zako ziko ndani ya wokovu, hakika utapata. Mungu anasema waliomkimbilia wote aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ukiwa mtoto wa Mungu, Mungu atakupa baraka zote, Mungu atakupa ushindi, Mungu atakupa upenyo, Mungu atakupa amani, Mungu atakupa kibali. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Lakini watu wengi leo wanatamani tu injili, wanayotamani watu ni injili ya mafanikio, kwa sababu watu wana kiu ya pesa, wana kiu ya mafanikio, hawawezi kwa habari ya mambo mengine. Biblia inasema Yesu aliyaona hayo mapema, akasema kama wewe utaupata ulimwengu wote, ulimwengu wote ukawa mali yako, na baadaye ukatupwa katika ziwa la moto, utapata faida gani? Wale malaika ambao Mungu anasema hapa kwamba hakuwaachilia, kuna malaika waliingiziwa tamaa na shetani. Shetani ndiye ambaye anaingizia watu vitu ndani ya moyo, anageuza mioyo ya watu.